Kwa wingi wa fadhili zako na kwa rehema yako. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. E Mungu, nifundishe, nielekeze sawa sawa na maelekezo yako. Amen. Naweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupa neema na kibali tena siku hii ya leo kwa ajili ya kujifunza tena, na tunaendelea na semina yetu inayosema nguvu ya msalaba kwa kanisa. Nguvu ya msalaba kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikueleza habari ya msalaba unakupa nguvu ya kumiliki na kutawala. Msalaba unakupa nguvu ya kumiliki na kutawala. Na tuliangalia vitu kadhaa pale. Nataka nimalizie kukuonyesha kitu kimoja kwa kifupi sana, alafu nikueleze pointi ya pili. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 20. Hivi mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Maana nahisi kama haijakaa vizuri sana sauti leo. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atabatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana mstari wa 25 ndio nilikuwa nautafuta. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Iongeze kidogo mtumishi, napungua zaidi. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Hapo hapo ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye mtiishwa, yeye aliyemtishia vitu vyote hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nikuonyeshe leo ni hiki, kutoka kwenye mistari, kwenye umiliki, ile point yetu ya kumiliki. Angalia hii kitu Paulo anaieleza juu ya Kristo baada ya kwamba Kristo amekufa akafufuka. Biblia inasema limbuko la waliofanyaje? Limbuko la walio lala. Tunaenda sawa? Sasa moja ya kitu ambacho kinatokea baada ya kwamba Kristo amefufuka au Kristo amekufa, anasema sharti amiliki yeye. Bwana asifiwe. Amiliki nini? Yeye Mungu. Manake yeye Kristo amiliki yeye hata Awaweke maadui wake wote chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi mojawapo ambayo tunakutana nayo ya msalaba hapa ni kukusaidia kuwamiliki adui zako. Wangapi hawana maadui hapa? Hauna adui, nyosha mkono. Achana na shetani, maana adui yangu ni shetani. Achana na shetani. Shetani sio adui yako. Wangapi hawana maadui hapa? Okay. Wangapi wanao maadui? Maadui hampo. Msiokuwa na maadui hampo. Mnalaa nyie watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema awamiliki maadui zako. Moja ya msalaba inatakiwa kusaidia ni kwenda kwenye mlango wa adui yako ili wewe umiliki adui, ili vita yako iwe nyepesi. Ukimjua adui yako, omba maombi ya kumiliki yule adui, ili unaposhindana naye kazi inakuwa nyepesi, hakusumbui kwa sababu tayari umemmiliki. Paulo anasemaje? Anasema ukiisha mmiliki adui yako, vitu vyote vinakuwa chini ya miguu yako. Nguvu zote alizonazo adui yako zinakuwa chini ya miguu yako. Maneno ya adui yako yanakuwa chini ya miguu yako. Kelele anazopiga ziko chini yako. Kila kitu umemiliki. Hakuna adui anaweza akanyanyuka tena akawa juu yako. Wote wako chini yako. Kwa nini? Kwa sababu unawamiliki. Ndio maana jana mwishoni nilikufundisha kwenye habari ya kumiliki, nikakwambia hivi, moja ya kitu unataka kuomba Mungu akusaidie, tafuta watu ambao wana connection, alafu wamiliki wale watu. Ukiwamiliki wale watu ndio umetoka kimaisha. Usipomiliki mtu hauwezi kutoka kimaisha. Utabakia hivyo hivyo ulivyo, utakaaga hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokihitaji ni kumiliki. Kuna nguvu inayotakiwa kutenda kazi wakati unaenda kumiliki adui. Kwa sababu Yesu, kwa nini tunasema amemiliki adui? Baada ya Yesu, sikia nikwambie kitu kilichotokea. Baada ya Yesu pale msalabani kukata roho, Biblia inasema nini? Akashuka kuzimu. Alienda kuzimu kufanya nini? Kuzimu alienda kushughulika na shetani. Alienda kumfungia shetani. Ndio maana tunasema akamnyang'anya funguo. Hizi funguo shetani alipewa lini? Alipewa kwenye bustani. Wakati Adamu anatuuza kwa shetani, ndipo alipopewa funguo. Kwa yale mamlaka yote akawa nayo shetani. Yesu alipokufa akiwa kabla ya siku ya tatu, alishuka kuzimu. Kule kuzimu kazi mojawapo ilikuwa ni kwenda kumshughulikia shetani na kwenda kumfungia, kwa sababu shetani alikuwa ni adui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia nini Adamu? Angalia. Mungu alimwambia Adamu hivi, usile matunda ya mti wa katikati. Ukila hakika utafanyaje? Utakufa. Adamu alipokula akaona hajafa, akajua kumbe ilikuwaga sio kweli, lakini Adamu alikufa. Na ndio maana unamwona Paulo anasema hapa, adui wa mwisho atakayefiishwa, atakayemilikiwa ni mauti. Maana yake nini? Hii mauti tumeitoa wapi? Pale Adamu alipokula tunda, ndio hapo mauti ilipokuja. Nisikilize, unapotoka nje ya network ya Mungu, mauti inakuja kwako. Tunaanza tukawa tunakuona unatembea, unaishi, unaenda, lakini kumbe ndani ulikufa siku nyingi. Mambo yako yalikufa, akili imekufa, ndoa imekufa, maisha yamekufa, biashara zimekufa. Lakini ukija hapa unajitutumua, unaonekana kama vile mtu, lakini mambo mengi yaliisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajuaje kama mambo yangu yamekufa? We angalia sabuni ya kufulia, we ndio unaogea.
Bwana asifiwe. Waulize wale wanatengeneza sabuni, yale makemiko wanayoyaweka kwa ajili ya kulainisha madoa sio na makorokoro kwenye nguo. Wewe ndio unachukua ile sabuni, unaanza unaogea nini, tayari kuna kitu kamekufa. Hiyo kitu sio sawa. Bwana asifiwe. Nakupa mifano ambayo inakuhusu ili ndio ujue kwamba kuna kitu kimekufa. Watu wanauza sabuni kwa ajili ya kuogea. Wewe hamna sabuni, uchukui sabuni ya kuogea. Hiyo hiyo ndio imebakia, hiyo hiyo ndio hiyo tunaoshea vyombo, ndio hiyo hiyo tunaogea. Nini bana matumizi? Kwa sababu kuna kakitu kamekufa. Sasa kale kakitu kalikokufa kale, ndio Paulo anasema hako kalikokufa, iko damu ya Yesu inatakiwa ikaanze kukashughulikia. Hako kalikokufa hako, adui wa mwisho kushughulikiwa awe ni mauti. Kila kilichokufa kiwe kiko hai. Yesu alete uhai maadamu yeye yuko hai, na vilivyokufa kwenye maisha yako vianze kuwa hai. Ndoa yako iwe hai, maisha yako yawe hai, wanao wawe hai, uchumi wako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Nikawa naambia siku nyingine mahali, nikamwambia kuja kuna vitu vingine ni vya kawaida sana, lakini vina madhara makubwa. Wewe angalia saa nyingine mtu mafuta ya watoto anapaka mtu mzima, yameandikwa baby care, anapaka mama mtu mzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu ukija hapa kanisani, nimemuona Mungu, nimemuona. Hamna, kuna kitu tayari shetani ameua kwenye maisha yako. Tayari kuna vitu vimeshaanza haviendi sawa. Sasa ile shida ambayo wewe unakutana nayo ndio hii Paulo anasema lazima, hebu sema lazima maadui zangu ni wamiliki. Sikiliza, kuna watu wamefunga maisha yako pasipo wewe kujijua. Wewe ukikaa unawachekea, unawaona poa. Lazima uanze kumiliki milango ya adui zako. Lazima uanze kumiliki nyota ya adui yako. Lazima uanze kumiliki mafanikio ya adui yako. Yaani maadamu umetangaza uadui na mimi, ninaanza kumiliki vitu vyako. Hiyo nyota yako ndaitafuta, ndaanza kuimiliki. Nini? Ndipo neno linaponiambia kama Yesu alimiliki maadui zake, na mimi siku moja nataka nimiliki maadui. Wale wanaonisema vibaya ninaenda na wamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ulionayo, unagundua watu wanakusema vibaya, unataka kwenda kushindana nao, unataka kwenda kuanza kupambana nao. Huo muda ulishapitwaga na wakati. Sasa hivi hatushindani na mtu. Wewe umenisema vibaya, nimejiridhisha na kuweka kwenye list ya nao wamiliki. Mungu na huyu naye ninamiliki. We Yesu ulimiliki milango ya maadui, na huyu naye naanza kumiliki. Akiwa ana hela, zile hela za kwangu. Unatakiwa kupata upenyo, upenyo unakuwa wa kwangu. Chochote unachotakiwa kupata, chote naambia Mungu kije kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Miliki milango ya adui. Na ndio maana walokole wengi hawajuagi hii formula. Wanakazana kuwaombea wachawi wafe. Usiombee wafe, miliki milango yao ya mafanikio. Hela zote wanazozitafuta wao zinakuja kwako. Haleluya. Sasa wachawi wakiisha wote tutahubirije sasa? Lazima wachawi kidogo wawepo, watakaosumbua watu wasiotaka kuokoka. Na mimi nawaambiaga watu, usipookoka shetani, yani mchawi akukabe mpaka ajisikie starehe. Ili kesho uje useme jamani mwenzenu nimekabwa, naomba mniombee. Okoka ili usikabwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama mchawi anatakiwa kukukaba na hujaokoka, yaani kama kuna mahali wachawi wanatakiwa kujifunza kukaba, basi hiyo ndio nyumbani kwako. Wakitoka kwako wameenda kwa mtoto wako, wakitoka kwa mtoto wameenda kwa mume wako au mke wako. Yaani wakukabe mpaka ukiamka asubuhi unasema mimi sielewi. Hamna, okoka. Ukiokoka mambo fresh. Lala kama tunavolala wenzio. Biblia inasema humpa mpenzi wake usingizi, analala kama mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Kwa hiyo moja ya point ya kukusaidia kwenye hiyo point ya hii mstari tumesoma, jifunze kushughulika na adui anayekutawala.
Jifunze kuwashughulikia maadui wanaokutawala. Sikia nikwambie kitu. Mtu yeyote yule ambaye wewe ni adui yake, cha kwanza anachotafuta ni kukutawala. Anatafuta kufanyaje? Kukutawala. Kukutawala nini? Anakamata akili yako, anakamata ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nieleze hichi kitu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea vitu vitatu. Alimwekea vitu vingapi? Vitatu. Mungu wakati anakuumba alikuwekea nafsi. Ukisoma ile Mwanzo 2:7. Mungu alikuwekea mwili, ili mwili tuko nalo ili. Bwana asifiwe. Mungu alikuwekea kitu kinaitwa roho. Tunaenda sawa? Lakini pia wewe unayo nafsi. Tuko pamoja? Unayo nini? Nafsi. Ili mtu awe amekamilika anahitaji mambo matatu. Unahitaji roho yako, unahitaji mwili wako, unahitaji na nafsi yako. Na ndiyo maana mahali popote nafsi ikifungwa huwezi kufanya chochote wala huwezi kuendelea. Nafsi ikifanyaje? Ikifungwa. Na sasa hivi wachawi, hapo ngoja niwape akasiri. Wachawi sasa hivi hawalogi kama zamani. Wameendelea kidogo. Wanachokifanya, wanaikamata nafsi yako. Kwenye nafsi yako ndo kuna ufahamu. Kwenye nafsi yako ndo kuna akili. Kwenye nafsi yako ndo kuna maamuzi. Kwenye nafsi yako ndo kuna nyota yako. Kwenye nafsi yako ndo kuna upeo wako wa kuelewa mambo. Shetani anachokifanya, anaangalia nafsi yako ina nini. Akishaiona nafsi yako ina nini, anakamata hiyo nafsi. Akikamata nafsi, anakuwa amefanikiwa kukufunga. Akiifunga nafsi yako, utajaribu kufanya yote unayotaka kuyafanya, ngoma haitaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui yoyote anayekuja kwako anachowinda nini? Nafsi yako. Akifanikiwa kuipata nafsi yako, kakupata wewe. Njoo hapa, omba, nena na kwa lugha unavyoweza. Kama nafsi yako imeshikwa, best, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Na ndio maana wewe angalia mtu, kazi ya nafsi nini kwa mtu? Pamoja na hivyo vitu vingine vyote, nafsi ndio inayokusaidia kufanya maamuzi. Yaani nafsi ndio inayosema niende kanisani au nisiende. Nafsi ndio inaamua. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Mara kadhaa huwa natoa mfano wa kwenye nafsi. Angalia kinachotokea. Mna ibada za asubuhi hapa ze Morning Glory? Mnazo eh? Angalia Morning Glory kinachotokea. Ikifika saa 2 usiku, roho yako inasema hivi, kesho nilale mapema ili asubuhi niwahi Morning Glory. Tunaenda sawa? Hapo mwili umekaa unakusikiliza unachoongea. Na mwili na wenyewe unakushawishi, unakuambia bwana saa hizi kuna kausingizi, tulale, tuamke asubuhi kuna Morning Glory. Roho inasema yes, sawa. Unaenda kulala. Morning Glory kuna saa ngapi? Saa 11. Unaweka na kaala pale labda saa 10 dakika 20 au dakika 40, kanaanza kukuamsha kale kaala. Unashtuka. Unapokumbuka roho inakwambia morning glory. Mwili unakwambiaje? Tumechoka wewe, subiri subiri, mbona kamuda bado. Mwili unaanza kusumbuana na nini? Na roho. Sasa angalia kitu kilichotokea. Roho ina lugha yake na mwili una lugha yake. Lugha ya roho mwili hauelewi, na lugha ya mwili roho haielewi. Tungeweka kwa mfumo wa makabila, tungesema hivi: roho anazungumza Kihehe, Mwili anazungumza Kichaga. Wataelewana? Hawezi kuelewana. Hasa Mungu alichokifanya katikati ya hao wote wawili, kawawekea kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ana uwezo wa kuzungumza Kihehe na ana uwezo wa kuzungumza Kichaga. Kwa ile saa 11 kasoro, roho inashtuka, anataka kwenda wapi? Morning glory. Anamwambia nafsi kwa lugha ya Kihehe, wewe nafsi, mwambie mwili aamke twende morning glory. Mimi nataka kwenda morning glory. Nafsi anaenda kwa mwili, oya amka. Roho anataka kwenda morning glory. Mwili anamwambia mimi siwezi kwenda, nimechoka, afu kwanza natakiwa niwahi kazini, nikienda nitachelewa kurudi, alafu leo sijui anahubiri nani, mimi siendi. Nafsi anarudi kwa roho, anamwambia bwana, mwili kule amegoma. Nafsi, roho anamuuliza nafsi, wewe uko upande gani? Nafsi naye anasema, kwa kweli mwenyewe nikiangalia naona kama vile tungepumzika kidogo, jana tulifanya kazi nzito nzito. Basi ngoma hiyo ndio imeisha, morning glory huji. Unabaki umelala. Angalia kinachotokea ukiwa umelala. Usingizi unakata. Unaelewa hicho kitu? Usingizi unafanyaje? Unakata. Ukiwa pale kitandani, akili na mawazo yako yote unavuta picha hivi, saizi wameshaingia watu ibadani, saizi watakuwa wanasifu, saizi watakuwa wanafanya hivi, lakini umelala kitandani, huwezi kuinuka. Roho haiwezi kunyanyuka peke yake, inahitaji msaada wa mwili ili iweze kwenda, na mwili umegoma. Unaelewa vizuri? Nani amewaingiza mkenge? Nafsi. Kwa sababu nafsi anakula ya veto, yeye ndo anaweza akasema tutaenda au hatuendi. Kama nafsi angemwambia roho, mimi naungana na wewe, tunaenda, mwili usingebaki pale. Kwa sababu mwili ungejikuta umebakia peke yake, ungelazimika na wenyewe kunyanyuka, unakuja kanisani. Ndio wale watu unawakuta amekuja morning glory, amekaa hapa muda wote, akili na mawazo vyote vinawaza nyumbani, vinawaza kufua, vinawaza kwenda kazini, muda wote anaangalia saa nini. Mwili umelazimishwa kuja kanisani. Akikaa hapa anasinzia muda wote. Wewe hujawahi kuona wale wa Kristo baada ya kutoa sadaka ibadani wanaondoka? Hujawahi kuwaona? Mwili ulilazimishwa kuja kanisani. Roho ilianza kujiuliza maswali, nisipoenda ile bahasha yangu ya ahadi ile nani atanitolea? Watajua sijaenda, wasiponiona watakuja kuniuliza maswali, ngoja tu niende hivyo hivyo. Akishamaliza tu kutoa sadaka, pap, ananyanyuka anaondoka. Nini? Mwili ulilazimishwa kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuachane na habari za nafsi, turudi kwenye somo sasa. Adui yako anapokufunga, anapotafuta kufanya vita na wewe, anaenda kwenye nafsi yako. Akiishika nafsi yako, ameshika uwezo wako wa kufanya maamuzi. Akishika uwezo wa kufanya maamuzi, hata ufanyeje, kama haujajichomoa kwenye hiyo kipengele, utabakia hapo hapo. Saga mimi bwana napendaga vitu fulani, lakini hamna unapoenda, hakuna hatua unayopiga, hakuna sehemu unachofanikiwa, kila kitu kwako kinalala. Nini? Adui amefanikiwa kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa? Sasa angalia, adui akifanikiwa kukuzuia, kwa nini Yesu anataka? Anasema lazima tumiliki maadui zetu ili kuwanyima nafasi ya kukutawala, kwa sababu anayekukamata akili yako, anayekamata nafsi yako ndo anayekutawala. Akishika nafsi yako anakutawala. Na ndio maana kuna watu ambao huwaga wanabuluzwaga maisha yao yote. Ngoja niwape mfano mwepesi. Angalia wakati mwingine kwenye kwaya, tukikaa kwenye kwaya, yule kiongozi wa kwaya akishika nafsi za watu wote atawaburuza anavyotaka. Atawaburuza anavyotaka. Wewe hujawahi kuona wanakwaya hawana muda wa kuja fellowship, ila wana muda wa kuja mazoezi.
Ole wako ukose mazoezi, utakutana na mwenyekiti au mwalimu wa kwaya atakunyoosha, lakini fellowship hana muda. Nini? Adui yake kakamata nafsi yake. Yaani mwalimu wa kwaya au mwenyekiti wa fellowship amejikamatia kale ka nafsi. Pastor utaagiza maagizo yote, hawatakusikiliza wewe, watamsikiliza mwalimu wa kwaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wao wakijiona hivyo, sisi tumeokoka, tuko huru. Hawako huru, wako kwenye kifungo chenye mkataba ambacho kimekamata nafsi zao, na ili kikamata sawa sawa lazima watawaliwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuna hii wiki nzima ya kufanya semina. Kuna kwaya ziko mbalimbali hapa. Kuna watu hawatakuja kwenye semina na siku ya mazoezi watakuja. Si ndio? Saa hizi kwenye semina hawana muda, ila kwenye mazoezi ya kwaya wana nafasi. Hata ungewaambia mazoezi saa 2 usiku utaona watakuja. Waambie jamani, wiki hii tunatakiwa tufanye mazoezi, kuna uimbaji, mashindano mahali fulani, siku nakwenda kurekodi, siku na nini, siku na makolo gani. Kwa hii wiki itafanya mazoezi kila siku kuanzia saa 7. Utawaona kila siku saa 7 wamefika hapa. Mchungaji wewe waambie waimbaji wote kuja fellowship lazima. Hawaji, hata uweke hiyo sheria hawatakuja. Na ndio maana kwaya nyingi zimeclaim ibada ziko hizi Jumapili, huwa wanasahau ibada ya tatu ya fellowship. Ndio maana hata wao wakipangiana zoezi muda wa kuimba kwamba kwaya hii itaimba ibada ya kwanza, kwaya hii itaimba ibada ya pili, wakimaliza hapo wamaliza. Kwa nini kwaya nyingine sije kuimba ibada ya fellowship? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Nini? Mtu yuko kwenye kifungo. Yeye akijiona hivi anaona mimi niko kawaida, sina tatizo lolote, ni kifungo. Kafungwa mahali hawezi kutoka. Ye Paulo anasema lazima umiliki maadui zako. Ile nguvu ya kwenye msalaba ikusaidie kuwamiliki maadui. Kama huna uwezo wa kuwamiliki maadui zako, hauna uwezo wa kupasua kwenye haya maisha, kwa sababu neema na mafanikio yako wanayo maadui zako. Mpaka wamekuwa maadui zako, maana yake wana vitu vyako ambavyo wamevishika, wana mafanikio yako, wana baraka zako, wana hela zako, wana uchumi wako. Ndio maana wanaitwa maadui. Ili uweze kuwin lazima upambane na huyo adui, umchape ili uweze kuchukua vya kwako. Usipomchapa huwezi kuchukua chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sijui kama unanielewa. Ndio maana Yesu anasema nini? Yesu anawaambia watu hivi, mwenye nguvu hawezi akaibiwa. Ili wewe ndio kavunje nyumba ya mtu mwenye nguvu, lazima apatikane mwenye nguvu zaidi kuliko yule mwenye nguvu, ili aende akafanyaje? Ukachukue vitu. Pima uwezo wa maadui zako. Maadui zako wana power kwa kiwango gani? Wana nguvu kwa kiwango gani? Ile nguvu walionayo maadui zako, wewe njoo kwenye msalaba. Hapa kwenye msalaba hapa panayo nguvu ambayo ni kubwa kuliko nguvu ya maadui zako. Nyanyuka na wewe na hiyo nguvu, anza kuwatafuta maadui zako, nenda na wewe kawamiliki kama Yesu. Biblia inasema alimiliki maadui zake, akafiisha nguvu zao. Lazima na wewe kwa jina la Bwana uanze kumiliki maadui zako, uanze kumiliki nguvu zao, uanze kupambana nao mchana na usiku. Unapoombea ugali unapambana nao, unapoombea safari unapambana nao, popote unachofanya pambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe achekee, utavuna mabua besti yangu. Utavuna nini? Mabua. Nilikwambia juzi, si jana, si juzi. Hii dunia kila kitu tunashindana. Kila kitu tunafanyaje? Tunashindana. Ndio maana ili uweze kufanikiwa lazima uwajue hawa maadui zako, na lazima uanze kushughulika na adui anayekutawala. Usipoweza kushughulika na maadui wanaokutawala, huwezi kutoboa kwenye maisha. Bwana asifiwe.
Haleluya. Utakuwa kila siku naomba Mungu. Yaani kwa kweli naomba Mungu muda wa kampeni ufike tupate t-shirt ili upate nguo za kubadilisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu najuaga sasa wewe kwenye kampeni kile tukienda kuna vilemba vya bure, kuna kanga za bure, nini tu upate vitu vya kubadilisha. Nini? Kuna adui amekufunga mahali na ametawala uchumi wako. Unajaribu kufurukuta, hamna, unawezi kutoka. Unajaribu kuchomoka, inashindikana. Nini? Tafuta huyo adui, pambana naye. Mimi sijui hata kama mnanielewa eti. Bwana asifiwe. Wapendwa, sikilize, haya maisha haya kuna wakati ambao yani kuna watu ukiwajua vizuri, nimekwambia uendi kwenda kugombana na mtu, hiyo ishapitwa na wakati. Sasa hivi hatugombani na wewe. Mimi ninachokifanya, wewe si ndo adui yangu. Naangalia kwanza una nini ulichonizidi. Alafu naenda kwenye ulimwengu wa roho. Yesu umesema wewe umemiliki maadui zako. Baba nipe neema na mimi nianze kuwamiliki. Huyu mama fulani huyo ninamiliki kuanzia leo. Hela zake namiliki, maisha yake namiliki, posho yake namiliki, kila kitu alichonacho Baba ninakivuta, ninakimiliki. Kila kiniwazia baya, neema ya kwake ije kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani nilifungua duka pale Kidamali kabla sijahama kule. Alafu sehemu nilienda kufungua hiyo flame, wakaniambia wewe, kila mtu ameshafunguaga hiyo flame, wameiachaga tu wazi. Ukifungua pana flame ziko 4. Flame mbili anazitumia mwenye duka, mwenye flame zake. Alafu kuna ya katikati walipanga watu wa Voda, kuna nyingine nikawa nimepanga mimi. Wakasema yani ukifungua pale huyu mwenye flame zake ni mshirikina. Akija kuomba change kwako, anachukua kila kitu kwako kinaenda kwake. Nikamwambia haina shida. Kwangu mimi akija zake zitakuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Zake zitakuja kwangu. Nini? Miliki. Miliki adui yako. Bwana asifiwe. Miliki adui yako. Yaani usimwache adui yako akapumua. Yaani wewe kila siku ingia kwenye maombi. Saa nyingine kaa kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Baba uende kupigana naye. Ukikutana naye, mpendwa, Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Unaelewa huyu ndo ananisemaga maneno mabaya. Huyu ndo amenichongea mahali. Mwambie tu hamna sikununi. Siachi kuongea na wewe. Ndakusalimia mpaka unakufa. Lakini tukikaa kwenye ulimwengu wa roho, lazima nianze kushughulika na wewe mdogo mdogo. Yaani kila cha kwako kinakuwa cha kwangu, cha watoto wako kinakuwa cha watoto wangu. Hiyo ndio siri ya kumiliki. Wewe kaaga hapa semaga tu, hamna, unajuaga Bwana Mungu tu mwenyewe atafanya. Mungu mwenyewe anajua. Ni kweli Mungu anajua huna hata hela, anajua kwamba unashindia yebo yebo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Mungu anajua kwamba yani wewe uwezi, yani wewe kila ukijitahidi kusuka nywele ndio umesuka hizo twende kilioni. Mungu anaelewa una hiyo shida. Siku misiba itaisha, sasa sijui utaenda kwenye kilio cha nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Kumiliki milango ya nani? Ya adui. Lazima tujifunze kumiliki milango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unajua watu hawajuagi kilichotokea wakati Yesu anakufa eti. Bwana asifiwe. Yaani tukisoma Biblia hapo utakuja kugundua Yesu hawakumuua. Kabisa. Ukisoma Biblia kwa utaratibu utagundua Yesu hawakufanyaje? Hawakumuua. Mwinjilisti haelewi hapo kabisa. Kwani Biblia inasemaje? Akalia Eloi, ehe. Alafu baadaye akamwambia nije babake mikononi nafanyaje? Nani kamuua Yesu? Wamepiga kile chuma akikufa. Choma na mamikuki, mwanaume amekaa tu pale mbele hana hata shida. Yeye alipoamua Kwamba okay, sasa inatosha, ngoja nimfuate yule jamaa kule chini. Baba, roho yangu na ikabidhi mikononi. Kwa hiyo ruhusa ya yeye kufa ilikuwa inategemea na yeye ametamka nini. Sio kama umenielewa vizuri? Yesu kufa ilikuwa inategemea na yeye anatamka. Ili we utoke inategemeana na wewe unatamka. Vile unavyotamka kuhusu wewe unakuwa hivyo hivyo. Vile unavyotamka kuhusu watoto wako watakuwa hivyo hivyo. Vile unavyotamka kuhusu maisha yako inakuwa hivyo hivyo. Haya, mikononi mwako naiweka roho yangu. Shetani amekaa anashangilia kule chini, anajua nimeshamaliza kila kitu. Huyu jamaa nimeshamweka kwenye msalaba, nishamaliza kumwaibisha, ameisha kufa. Shetani amekaa hivi anashangaa, mwanaume huyo hapa katokezea. Kabla anamwambia shetani, kuzimu hiyo sasa, wakiwa kuzimu. Ambaye umenifuata mpaka ukamwambia yes, na nimekuja kukushughulikia nikiwa huku huku chini. Akamchapa akamaliza, akamwambia na kunyang'anya na hizi funguo pap, akamfungia. Akamwambia wewe huku hutatoka mpaka saa yako ifike. Hautatoka mpaka saa yako ifike. Ndio ile akachukua mfunguo, akanyanyuka, akaupitia mwili wake pale, akaondoka zake. Sababu mwili hakwenda nao. Mwili ilikuwa ni kama lift. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ilikuwa ni nini? Ni lift. Kumbuka Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Kwa hiyo alitoka rohoni, akatafuta mwili, akaenda kwa Mariamu akiwa anatimiza ile ahadi ya Mwanzo 3 kwamba mwanamke huyo huyo ndakuja ndachukua na mimi mwili. Akaja akachukua mwili, akatoa mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu, tukauona nini? Utukufu wake, si ndio? Akajidhihirisha kwetu, tukamuona Mungu jinsi alivyo. Alipomaliza akasema okay, naenda kuzimu. Kuzimu, kanuni ya kuzimu, mwili hauendi kuzimu. Kuzimu zinaishi roho. Kwa hiyo akatoka na ile roho. Yule alijuaga okay, nimepiga huu mwili nimemaliza. Hamna, kuna roho iko ndani ya ule mwili, ndio hiyo ilikuwa ya msingi. Akashuka na ule mwili kule, akashuka na ile roho. Aliposhuka kule chini pap, kamkuta mwenzie. Kaambia bro, nakufahamu sana, na mimi na wewe tunafahamiana sana, biashara yako imeishia hapa. Ndo alipomfungia akamiliki milango ya adui zake. Lazima na wewe ujifunze kumiliki milango ya adui zako. Yaani lazima ujifunze kumiliki adui yako anacho nini na wewe unacho nini. Fungia adui yako, anapenda apendi, unamfungia do pap, biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi zamani nilikuwa na tabia moja, nikisikia umenisema na kufuata. Mwinjilisti, nimesikia umenisema 1 2 3, thibitisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja kuna mama mmoja alitoka akaja nyumbani, kaenda kwa mke wangu, kamsimulia mambo, mme wako hivi, mme wako vile, mme wako hivi, mme wako vile. Kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mke wangu akaniambia. Nikamwambia okay, sawa. Siku ya siku nikatoka. Nikamfuata yule mama, nikamwambia mama, na shida, naomba uje nyumbani. Akaja. Nikamwambia mke wangu, wewe umesema huyu mama juzi alikwambia nini? Alikwambia 1 2 3. Mama elezea vizuri. Nikawa kuna vingine ukueleza. Sema vizuri. Unajua mimi tu, achana cha mimi tu. Ulitoa wapi haya maneno? Umeyatoa wapi? Sema, mke wangu ndo huyu anakusikia na mimi niko hapa, sema, eleza vizuri. Unajua fulani aliniambia. Nani fulani? Chukua simu, piga, uko wapi? Njoo nyumbani. Akaja na wewe mwingine. Huyu mama amesema hivi, wewe ulimwambia 1 2 3 kuhusu mimi. Ni sahihi? Wakaluka. Nikawaacha una ugomvi wao, mimi na mke wangu wao ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoka sasa mimi nilimwambiaga, kwa nini alienda kumwambia mume wake? Okay, ulimwambia ili iweje? Si ajili aje aniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Nikawa nawafundisha siku moja watu nikamwambia, kama una mke wako anatunza siri, kuna vitu hakwambii, dawa ni ndogo. Nikikupa hako kadawa, hakuna siri atabaki nayo. Ila ukubaliane na wewe, na yeye akikajua kwa kadawa akakafanya, na wewe hamna siri utabaki nayo. Kwa wewe na mke wako wote mtakuwa hamna siri. Unajenga mahali hujamwambia anaelewa. Unakamchepuko kako mahali, iko siku tutakuja kujichanganya, utasikia hivi unajuaga fulani waga ananifuatiliaga sana, ndio ushasema. Haleluya. Mimi naambiaga watu, mimi saa nyingine unasafiri kwenda kwenye huduma mbali, unakaa mwezi, unakaa saa nyingine wiki mbili, wiki tatu, umerudi nyumbani mara moja pap pap, umekuja umeondoka, umeenda kwenye huduma. Ukirudi unajua kabisa baada ya siku mbili kuna siku tutakaa kikao tuanze umbea. Hivi unajua fulani alikuja hapa kasema 1 2 3. Hivi unajua ilikuwa hivi, atakueleza yote. Na wewe sasa kale kaloko, kwa sababu naye kadawa kale anako na anakajua na huwa anakatumia. Na yeye akikagonga tu kidogo na wewe unaanza. Unajua nilipokuwa kule Kigamboni kule bwana. Yaani kule Kigamboni kule kulikuwaga hivi, unaeleza ako kasiri yako. Bwana asifiwe. Ona kamoyo kako kalivyo na shauku ya kutaka kujua. Sasa ndo kanini mimi nataka nijue mambo ya baba fulani. Bwana asifiwe. Mimi niwaambiaga hata watu wananishangaga sana. Mimi simu ya mke wangu ina password ya sijui. Mimi najizungumzia mimi, sio wewe, mimi. Tuko sawa? Kwa sababu hana siri yoyote anaweza akanificha. Kwa sina sababu ya kujua password yake. Chochote kikiingia ambacho najua kinanihusu ataniambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata simu yake iite hapa, yuko nje, sipo. Hata nione kabisa simu inayoita ameandika kabisa mama mkwe, sipokei. Najua huyu anayempigia ni mama yangu. Wanaongea nini mimi ananihusu? Oya, simu yako inaita, ndachukua na mbele wewe, simu yako iko inaita hii. Wakimaliza kuongea anarudi. Unajua mama alichokuwa ananiambia? Ila amesema nisikwambie. Sasa nikwambie na wewe ukamwambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Ako kasiri. Nitakufundisha siku za mbeleni kama nitakuwa sijasahau. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwenye hiyo kumiliki ile wa Korinto tumeisoma. Badilisha utawala wa adui. Yaani ondoa maadui zako kwa njia ya msalaba. Badilisha utawala wa adui. Sikiliza, nikufundishe hichi kitu. Kama una miaka 10 unashindana na mtu mmoja, huwezi kukua. Huwezi kukua. Badilisha watu wa kushindana nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kama kila siku wewe ukikaa hapa kanisani, wewe unashindana tu na mama fulani, huyo huyo ndo mshindani wako, miaka 10 huwezi kuwa, kwa sababu yule asipobadilika na wewe huwezi kubadilika. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Tafuta maadui wapya wakupe changamoto mpya. Ndo kazi ya msalaba. Ndio maana Yesu anasema adui wa mwisho atakayeshughulikiwa nani? Maana yake kuna wa kwanza, kuna wa pili, kuna wa tatu, kuna wa nne, kuna wa tano, ila haijalishi wako wangapi, wa mwisho atakuwa mauti. Yaani hii vita ya yeye na mauti lazima iendelee kuwepo. Hii tunapigana, lakini kuna kagonjwa kamenyanyuka huku tena, kuna ka typhoid kamenyanyuka na kashughulikia aka, lakini ile vita ya mimi na mauti bado iko pale pale. Tunaenda sawa? Ni sawa na aina ya marafiki.
Naambiaga watu, wewe una marafiki zako mmesoma nao shule ya msingi, bado marafiki zako. Umeenda sekondari una marafiki zako. Saa hii umeolewa marafiki zako. Saa hizi umekuwa mtu mzima una watoto 4 5, marafiki zako. Okay, wale marafiki zako wanakusaidia nini? Kwa sababu tangu shule ya msingi mko nao mpaka sasa hivi, wanakusaidia nini? Badilisha hata marafiki, anza kutafuta marafiki wapya. Siku nyingine sikiliza, we toka hapa, nenda sasa hivi wale machinga wamehamishwa, wamepelekwa pale sio Mlandege, nenda pale Mlandege. Hata kama una kabiashara kakufanya, we nenda kaanze tu kuangalia pale wanauza nini, ulizia hata kitu una hata shilingi 10, we una nauli yako tu ya bajaji ya kutokea ulikotoka na kurudi pale. Tembea, uliza, ukishamaliza kuuliza njoo kaa. Hawa kina mama fulani mnakaa nao kila wakati, ikishafika saa 3 saa 4 mmekutana, mnaanza kuchambua matembele, hamwezi mkaendelea. Siku nyingine wewe funga safari, nenda mjini, tutakuja kesho. Mimi naondoka na safiri naenda mjini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shida yako, wale watu wa mtaani kwako pale ndo wao wao wewe unafahamiana nao, ndo wao wao wewe unajuana nao, hamna kipya unaweza kukupa. Kama wote akili zimelala, wote mtabaki akili zimeje? Zimelala. Ndio maana juzi sijui nani nikuuliza, kila siku unauza wewe, yaani wewe kila siku unanunua, utauza lini? Ili uuze inategemeana wakina nani wamekuzunguka. Unamkumbuka yule mama mmoja, mke wa nabii ambaye mume wake alikufa, akakutana na Elisha, akamfuata Elisha akamwambia, Elisha, mume wangu alikuwa nabii kama wewe, alikufa, alikuwa amekopa mahali kaniacha na deni. Sasa yule anayetudai deni amekuja, kasemaje? Nisipolipa deni atawachukua watoto wangu kama badala ya nini? Ya fedha. Angalia, alikuwa ana watoto ndani, ila alikuwa hajui kwamba wale watoto ni chanzo cha hela. Yule anayemdai ndo akawa anaelewa huyu mama ana kitu ambacho hajui kama anacho nini. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Mwangalie Elisha alichomwambia. Hakumwambia na kuombea deni lifutike, na kuombea upako wa hela uje. Hakunaga hela za staili hiyo. Deni waga alifutiki. Akamwambia mama, hapa deni lazima tulilipe, na ili tulilipe ili deni, una nini nyumbani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Una nini nyumbani kwako? Akaeleza vitu alivyo navyo. Mara kwanza sasa sina kitu. Baada ya nina vimafuta tu vidogo. Hayo hayo mafuta ndio tutakayoyatumia kuleta muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hayo hayo mafuta yataleta muujiza. Kaazime vyombo kwa majirani zako. Na akampa msisitizo, usitake vitu vichache, katake vingi. Kaenda kwa majirani, kachukua na watoto wake, kaenda kaazima vyombo, wakaanza kumimina yale mafuta yakajaa. Vilipofika vyombo vimeisha na mafuta yakakoma. Afu angalia yule mama alivyo ajabu. Karudi tena kwa Elisha. Tayari tumeshamimina, kwa hiyo sasa unaniuliza nini na mafuta unayo ndani? Chukua mafuta, kauze, lipa deni. Yanayobaki ukiamua kujipaka wewe, ukiamua kupikia wewe, ukiamua kuuza wewe, ukiamua kuwagawia majirani zako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Badilisha utawala wa adui. Na hii ni mbinu mojawapo ya maombi ya kivita, kubadilisha utawala wa nini? Wa adui. Ngoja nikwambie kitu. Maombi yoyote ya vita au unapoenda mahali popote kwenye vita, jifunze adui yako yukoje. Ukimjua yukoje, badilisha silaha zako za kivita. Mwangalie Daudi, hajawahi kumuona Goliath hata siku hii. Ila ameenda kambini, kafika kaelezwa habari za Goliath, akasikia habari za Goliath. Angalia hicho kisema. Anaambia Sauli, Sauli sikiliza wewe. Mimi nishakutana na dubu polini huko mara kadhaa na nimeua. Nishakutana na simba na nikaua. Nishakutana na yani tu vitu tu ajabu ajabu. Nilikuwa nachunga kondoo za babangu na nilikuwa naua. Huyo Goliath niachieni mie. Nitakuja kumshughulikia hivi, yani nitamshughulikia hata amini. Hajawahi kumuona Goliath hapo. Siku ya siku ikafika, ndo anaenda sasa kwenye hiyo vita. Na ndio maana alichukua vile vitu vilivyokuwa amevibeba, sababu alikuwa hajui hata huyo mtu mwenyewe anafananaje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi amefika anamuona Goliath. He! Kumbe lijitu lenyewe ndo hili. Pale pale akabadilisha utawala wa adui. Akamwambia Goliath, nilijua wewe utakuja kupigana na mimi, na mimi nilijua nakuja kupigana na wewe. Sasa wewe hutapigana na mimi, wala siji na silaha nilizonazo. Mungu ndo atapigana na wewe na kujia na silaha ambazo sio za mie. Wewe utanijia kwa panga na rungu, mimi nitakuja kwa jina. Sio tena yule Daudi aliyeua dubu. Huyo Daudi wa dubu hawezi kupigana na wewe, wewe ni mtu mkubwa sana. Akabadilisha utaratibu ghafla, akafanikiwa kumpiga nani? Adui yako mbadilishie utaratibu. Mbadilishie nini? Utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niliwahi kuambia watu siku moja mahali. Ilikuwa ni semina ya mambo ya kifamilia, semina ya ndoa. Nikamwambia unajua wakati mwingine kuna vitu vingine waga tunafeli. Tangu mmehamia kwenye nyumba mnayokaa, wewe si na mume wako au na mke wako, ukiingia chumbani kwenu kitanda kimebana ukutani, jirani na dirisha. Huu mwaka wa 25 bado kitanda kimebana ukutani, jirani na dirisha. Badilisha adui. Inawezekana mnagombana kwa sababu kwa kitanda kamekaa dirishani ukutani. Siku nyingine anarudi anakuta tu kitanda, wote mlikuwa mnageukia huku, leo umegeuza utaratibu, tunageukia huku. Imekuwa kuaje sasa? Nimeona huku tumekaa muda mrefu mno, sasa tugeukie huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ya kitu unachokipata kwenye msalaba. Pointi ya pili, kufuta maagano ya zamani na kuleta agano jipya kwa njia ya damu yake. Kwenye msalaba, kufuta maagano ya zamani na kuleta agano jipya kwa njia ya nini? Ya damu yake. Na hapa mahali wapendwa, mnisikilize vizuri kweli, kwa sababu kwenye haka kaeneo ndo kaeneo ambako walokole wengi tumekwama. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja miaka miwili iliyopita, nimeongea naye tena juzi, nikamuuliza kama ana msimamo aliokuwa nao toka awali, akaniambia hamna, ule msimamo ulibadilika. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia mambo hayako hivyo nilivyokuwa nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini alisema mambo hayako vile alivyokuwa anafikiri? Alikuwa anaamini kitu hiki, ukishaokoka kila kitu kimeisha. Ndio alivyokuwa anaamini yeye. Ukiokoka ya kale imepita, tazama imekuwa kila kitu, damu ya Yesu ilifanyaje? Ilimaliza. Nikamwambia sawa. Tulibishana siku moja sana, ni mtumishi wa Mungu. Yaani bishana, hamna nyie mambo yenu mnafundisha, si mambo ya komboa nini, si mambo ya kukombolewa, hakunaga. Mimi nishaokoka, tulishakombolewa. Nikamwambia sawa. Mwaka jana akanitafuta akaniambia, mtumishi, hapa nilipo saizi nina hali mbaya. Nikamuuliza nini? Hivi mke wangu anaomba talaka. Nikamwambia ndio mmefika huko? Yaani hata sielewi. Sijui nini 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 nini. Nikamwambia ina shida. Akaeleza matatizo mengi kweli. Ni kama wakati huo. Nikamwambia ina shida, nikirudi Iringa nitakupigia tuongee vizuri, huku niko ugenini. Yeye sasa hivi anaishi Dodoma. Nikamwambia ninavyotoka kama nakuja nitasimama Dodoma tukae tuongee. Sijafika kama mke wake kashaenda kwao tayari. Kaambia hiyo talaka itanifuata. Habari za utumishi wa Mungu utajijua wewe na Mungu wako, mimi hayanihusu. Mimi nataka talaka yangu. Nikamwambia oh, tayari. Sasa mimi nilikuwa mpole, nikasema mtumishi, tuendelee tu kumuomba Mungu, tuwe wapole. Tumeenda juzi akanipigia. Alikuwa na shida kitu fulani.
Tumezungumza, tumetatua ile tatizo, baadaye nikamrudia nikamwambia sasa besti, mambo yako sasa hizi yanaendaje? Hasa namshukuru Mungu kidogo yanakaa kaa vizuri. Nikamwambia unajua kosa lako? Akasema mimi silijui. Nikamwambia besti, ulirelax. Unaenda kukemea mapepo, unapigana vita na shetani, alafu ukirudi nyumbani unasema mimi nishaokoka, damu ya Yesu kila kitu imemaliza, hakunaga hiyo vitu ya kufunguliwa tena. Nikamwambia sikiliza besti, kuokoka ni hatua moja, lakini baada ya hapo kuna vita unaianzisha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita unaanzisha mpya, na hiyo vita sio ya kitoto. Nikamwambia hiyo vita usije ukafikiri ni vita ya kawaida. Ni vita ambayo usipokuwa makini hautoboi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kanuni yangu mimi kwenye utumishi na kwenye huduma ni moja. Huwa inasema hivi: kuna mtu anaamini kwamba hahitaji kufunga na kuomba sana, Mungu atafanya. Sina tatizo na hiyo imani. Mungu ambariki kwa imani yake. Tuko pamoja? Kuna mtu anaamini ile kauli ya Yesu, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kufunga na kuomba. Sawa? Nani yuko sahihi? Tutaangalia matokeo. Tutaangalia matokeo. Kama huyu anayeamini pasipo kufunga anafanikiwa, tukiona ana matokeo mazuri tutaungana naye. Tukiona hamna kitu, hatuwezi kuungana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Matokeo. Na moja ya kitu ambacho nilianza kujifunza, na miaka 5 bado najifunza, na napenda sana watu wengi wajifunze, walokole wengi, Ukristo wenye matokeo au ulokole wenye matokeo. Bwana asifiwe. Mimi na mtu mmoja ninamudu. Kwa yule hata nikimwambiaga maneno magumu waga najuaga huyu mimi ninamudu. Mamangu mzazi. Mamangu mzazi ninamudu. Bwana asifiwe. Ni muombaji mzuri, mtumishi Kionza anamjua. Kwa kuna wakati akifika kuna maombi akiyapiga, naambia Mungu, naambiaga mama, haya maombi hayakupi matokeo, unajichosha. Hamna, iko hivi, naambia haya, omba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Sikiliza wapendwa, tunahitaji kuwa na maombi yenye nini? Yenye matokeo. Yaani kusemaga umeokoka saizi una miaka 10 ya wokovu, una miaka 20 ya wokovu, okay, tuonyeshe matunda ya wokovu wako. Sio unajua nimeongoza sala toba watu 10, achana na hiyo. Hiyo Yesu ataenda kukutunzaga mbinguni huko. Hapa saa hii tuonyeshe hatua ulizopiga. Maana Yohana kwenye waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza, mstari kuanzia mstari wa mlango wa kwanza mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama umefanikiwa rohoni, tutayaona hayo mafanikio na wapi? Mwilini. Hatuyaoni mafanikio ya mwilini. Usitutie moyo kwamba rohoni nimefanikiwa, kote best hujafanikiwa. Yaani wewe rohoni hamna na mwilini hamna kitu. Ukifanikiwa rohoni, Mungu anasema na mwilini tutaona, kwa sababu vile vya ndani vitatoka nje, vile vilivyoko ndani vitaanza kujidhihirisha kwa nje. Tunaenda sawa? Maana yake nini? Mungu wako lazima afanikiwe kutokea, akufanikishe kutokea ndani kuja nje. Bwana asifiwe. Na saa nyingine nikwambia pastor, tunatumiaga vibaya sana ule mstari ule. Wao watataja magari, sisi tunataja jina la Bwana. Unatembea kwa mguu unaenda mjini hapa, kutoka hapa mpaka mjini haina shida, Bwana anajua. Wao wanataja magari, sisi tunataja jina la Bwana. Jina la Bwana unahitaja sawa, lakini kwa nini Mungu huyo akupe hata kama 700 kanauli kakwenda mjini na ukafika na ukarudi? Mungu gani huyo anayeshindwa kukutunza mwanae?
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Turudi kwenye point yetu. Nilieleza kwa sababu ya hii kitu ambacho nitakuelekeza kwenye hii point. Najua sitaimaliza leo, nitaimalizia kesho. Kufuta maagano ya zamani na kuleta agano jipya kwa njia ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa wapendwa mabibi na mabwana, naomba mnisikilize vizuri. Angalia kile kitabu cha Luka sura 22. Luka 22 ule mstari wa 20 anasema hivi: kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Huu mstari huu ni mwepesi sana kuusoma, lakini huo mstari una vitu vingi sana umebeba ndani yake. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, anaambia kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Manake nini? Tunaingia agano la damu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia agano la nini? La damu. Okay. Swali langu, kama ni agano jipya, manake lilikuwepo lililotangulia. Lilikuwepo agano la zamani. Hilo la zamani liliingiwa lini na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si amesema ni agano jipya? La zamani liliingiwa lini na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja? Mimi sijui kama mnanielewa. Wangapi wanajua agano la zamani liliingiliwa wapi? Kwa sababu anaposema ni agano jipya, manake ye mwenyewe Mungu ashawahi kuingia agano na sisi kabla ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kile kitabu cha Kutoka sura 24 mstari ule wa 6. Kutoka hebu tuanzie mstari wa kwanza. Kuna vitu vingi tutajifunza hapo zaidi. Alafu tutafika mpaka ule mstari wa 6. Kutoka 24. Kutoka 26 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia nani? Musa. Kweni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, wakamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote Bwana. Angalia ule mstari wa 3. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Maneno yote aliyosema Bwana tutayatenda. Tunaenda sawa? Nataka ufuatilie kwa ukaribu sana. Mstari wa 4. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana. Sikiliza kwanza. Mara ya Kwanza aliwaambia kabla hajayaandika. Tunaenda sawa? Aliwaeleza kabla hajayaandika. Walipoyakubali ndiko akaweka kwenye maandishi. Tunaenda sawa? Okay, tuendelee. Akaondoka asubuhi na mapema, akaenda akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Wakamchinjia Bwana sadaka za amani za nini? Za ng'ombe. Musa akaitwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akanyunyizia juu ya madhabahu. Niangalie huko. Nisikilize. Nisikilize. Jamani, mtoto simumnyonyeshe. Nisikilize, itakusaidia. Angalia kitu kimefanyika. Musa amechukua maneno, kaenda kwa Mungu, kapokea maagizo. Alipoyapokea maagizo, akaja kwa wana wa Israeli. Akaambia, wapendwa, Mungu ameagiza 1, 2, 3. Mnasemaje? Wakasema tumeyasikia, tumetii, nasi tutatenda. Akamwambia sawa. Akachukua peni, akaandika yale maneno yote aliyofanyaje, aliyoyasikia. Tunaona sawa? Alivyotoka hapo, akaenda chini ya mlima. Kumbuka mara ya kwanza alikuwa anaenda huko mlimani, yuko yeye na wale wenzie, hana wana wa Israeli. Kwa aliyekuwa anazungumza na Mungu alikuwa ni yeye peke yake. Tunaenda sawa? Akajenga madhabahu kwenye mlima. Tuko pamoja? Alipojenga madhabahu chini ya ule mlima, madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anapatumia kuzungumza na watu wake. Tuko sawa? Kwenye madhabahu ndipo Mungu anapojifunua. Kwenye madhabahu ndipo Mungu anapojidhihirisha. Kwenye madhabahu ndipo Mungu anaposema. Na sisi tunaenda kueleza shida zetu kwenye nini? Kwenye madhabahu. Tunaenda sawa? Alipojenga madhabahu, akawachukua vijana wawakilishi kutoka kwenye kila koo, kwenye zile kabila 12 za Israeli. Wakaja na ng'ombe. Walipokuja na wale ng'ombe, kilichotokea walipowachinja, angalia Musa kama kuhani kitu anafanya. Akachukua damu, Biblia inasema akaiweka kwenye mabakuli ya aina mbili. Nusu akaweka kwenye bakuli hili, nusu nyingine akaenda kwenye madhabahu akainyunyizia ile damu kwenye ile madhabahu. Hizi sadaka zimetoka wapi? Hii damu imetokana na zile sadaka za ng'ombe ambazo wao walizileta. Kwa hiyo Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Maana yake kwenye ile damu ni matokeo ya sadaka za wale watu walizotoa. Kwa ile damu imebebwa kama sadaka. Ile sadaka ina mioyo ya wale wana wa Israeli. Akachukua mioyo yao anaipeleka kwenye madhabahu. Kitendo cha Musa kuichukua ile damu na kuimwagia juu ya madhabahu, alikuwa anawakabidhi wana wa Israeli kwa Mungu wa ile madhabahu ambayo yeye alijenga. Mmeelewa? Bwana asifiwe. Anasema Musa akaitoa ile damu, nusu ile damu katika mabakuli, na nusu ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Angalia mstari wa 7. Kisha akakitoa kitabu cha agano. Kitabu cha nini? Cha agano. Akakisoma masikioni mwa watu. Hebu sema masikioni. Kwa nini aseme akakisoma masikioni? Kwa nini asingesema akakisoma wakasikia?
Anasema akakisoma masikioni. Maana yake nini? Hawa watu hawa kwenye masikio yao kuna vitu vilishaingizwa. Kwenye masikio yao kuna vitu walishasikilizishwa. Kwenye masikio yao kuna mambo yalikaa. Musa anaenda anasoma yale maagano, anasoma zile kanuni kwenye masikio yao ili aweze kufuta vilivyoingizwa kabla ya Mungu wakati Mungu hajaingiza vya kwake. Tunaenda sawa? Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Amerudia. Mara ya kwanza aliwaambia zile kanuni hazijaandikwa. Sasa hizi kashaziandika. Kazichukua zile kanuni zimeandikwa, kaenda kawasomea. Wakasema haya yote uliyosema tutayatenda nasi tutafanya, tutayatii. Angalia zoezi la mwisho alilofanya Musa. Kumbuka ile damu aligawanya mara mbili. Tunaenda sawa? Bakuli ya kwanza amemwagia kwenye madhabahu, kashika bakuli ya pili. Baada ya kuwasomea zile kanuni, kaenda kwenye bakuli ya pili. Kamwambia Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, akasema saizi hii damu hanyunyizii tena madhabahu, anawanyunyizia watu. Anawaambia nini? Hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hii ndiyo damu ya agano. Hii ndiyo damu ya agano jipya katika damu yangu. Kule nyuma Musa aliwaingiza kwenye agano katika damu, haikuwa damu yangu, ilikuwa damu ya ng'ombe. Saa hii mimi nawaingiza kwenye agano katika damu, na ndio maana sasa hivi katika damu yangu. Hili ni agano jipya. La kwanza lilikuwa ni hili la mkataba kati ya Musa, kati ya Mungu na Musa na wana wa Israeli, na hizi kanuni zilizoandikwa hapa. Lakini saa hii Yesu amekuja na agano jingine lisilo na hizo kanuni za Musa, lisilo na taratibu za Musa, lenye neema ndani yake, lenye mafanikio ndani yake, lisilo na sheria, lenye utaratibu wa tofauti. Ndio maana anawaambia hii damu ya agano saizi inaingia kwenu. Na Musa anawaambia hii damu hii. Na ndio maana alichukua ile damu akawamwagia wale watu, akawamwagia watu. Maana yake nini? Amewaunganisha na ile madhabahu pamoja na Mungu. Damu ya kwanza kwenye madhabahu, damu ya pili kawamwagia watu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho. Hatumwagiwi, tunakunywa. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hatumwagiwi, tunafanyaje? Tunakunywa sasa hivi. Sasa unisikilize. Moja ya kitu kinachotutesa Wakristo wengi leo ni kutotaka kushughulikia maagano ambayo huenda wazazi wetu waliyaingia pasipo sisi kujua. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Sikiliza. Kila familia, kila mtu anatoka kwenye familia, si ndio? Kama anatoka kwenye familia, kila familia inayo madhabahu. Inawezekana hiyo madhabahu inamtumikia Mungu au haimtumikii Mungu. Kama haimtumikii Mungu, manake Mungu aliye hai ina Mungu wake inayemtumikia. Huyo Mungu inayemtumikia ana madhabahu gani? Ana maagizo gani kwenye familia yenu? Ana maagizo gani kwenye ukoo wako? Unatokaje kwenye hiyo nafasi? Lazima ujifunze kwenda kushughulika na zile madhabahu na yale maagano ambayo aidha wewe mwenyewe au waliokutangulia waliyaingia. Inawezekana wewe katika kukua kwako hujawahi kuona hiyo kitu ikitendeka, lakini kuna maagano ambayo wazee wako, wazazi wako waliwahi kuyaingia. Walipoyaingia hawakuingia kwa ajili yao peke yao.
Waliingia kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi vyao. Vizazi vyao vya kina nani? Ni wewe, watoto wako, wajukuu zako, vitukuu vyako. Na ndio maana mfano mimi leo naitwa Emmanuel Fungo. Jina la Fungo ni automatic, hilo lipo na alikuta, na watoto wangu wanaitwa hilo, na wajukuu zangu wataitwaga hilo. Kila mtu hilo jina analikuta. Mimi nimelikuta wapi? Nimelikuta. Baba yangu alilikuta, babu yangu alilikuta, kila mtu alilikuta. Huyo Fungo huyo wa kwanza kuwepo, ana maagano gani alifanya na miungu yake? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Ngoja nikwambie kitu kingine. Mtu kiserikali kabisa, ili awe ametaja majina yake kamili, anataja majina mangapi? Matatu. Una jina la kwako, una jina la baba yako, una jina la ukoo wako. Kwenye kila jina kuna tabia. Kila jina lina tabia. Kwa hiyo una tabia za jina lako, una tabia za baba yako, una tabia za ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na si watu wengi wanafahamu namna ya kushughulika na haya majina na namna kuanza kushughulika na hivi vitu. Sikia nikwambie kitu, kesho nitakueleza kwa upana sana. Unamfahamu mtu anaitwa Daniel? Alienda utumwani Babeli. Kwenye ile kitabu cha Daniel sura ya 9 anasema, mimi Daniel baada ya kuvisoma vitabu, nimegundua miaka ya kukaa utumwani miaka mingapi? 70. Daniel sura ya kwanza inapoanza, inaanza na wakina Daniel ndio wanachukuliwa wanapelekwa utumwani. Tunaenda sawa? Ukienda kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 37, unamuona Mungu anamwambia Yeremia kwamba baba zako wamenikosea. Baba zako walinikosea, waliabudu miungu mingine wakaniacha mimi. Nitawapa adhabu ya kwenda utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa adhabu ya kwenda wapi? Utumwani. Anayepewa maagizo ni Yeremia ambaye hajakosea. Aliyekosea ni baba zake wakina Yeremia, ndio walifanya makosa. Yeremia ndo anakuja kuambiwa ninawaadhibu kwa makosa walioyafanya baba zenu. Tunaenda pamoja? Alafu ile adhabu Mungu anamwambia nitawapeleka utumwani miaka 70. Ile adhabu Yeremia mpaka anakufa hawajawahi kuitumikia. Ile adhabu inakuja kumkuta Daniel, hajakosea, hakuna walichokosea, ila wanaenda kutumikia adhabu ambayo walikosea mababu zake wa mababu huko nyuma. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Daniel maskini ya Mungu na wenzake wanaingia kwenye utumwa ambao makosa sio ya kwao. Na ndio maana unaweza ukajikuta kuna tabia anazo mtoto wako, ukijikagua wewe huoni hata moja. Kuna matatizo anayo mtoto wako, ukijiangalia wewe wala babake huoni kama kuna shida, lakini ungewapata wazee wako wale wa nyuma wangeweza kuambia hizi tabia anazozionyesha alishakuwa nazo babu yake, mzaa babu yake, mzaa babu yake ndio alikuwa nazo. Kwa nini zimekuja kujidhihirisha leo? Hiyo ni tabia ya roho ya kimiungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu, angalia, toka Musa wamepita watu wangapi? Wameingia agano Musa, wameenda wakina, wamepita watu, wamepita watu, wamepita watu, wamepita watu, wamekuja watu aina mbalimbali wamepita. Baadaye Yesu anakuja kusema nimekuja kushughulikia lile agano lile waliloingia wakina Musa, ndio leo nakuja kulishughulikia. Kwa nini? Alijua ili agano lina madhara tunakoenda, hatuwezi tukaendelea kwenda hivi hivi tulivyo, lazima ipatikane dawa ya kushughulika na ili agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Mimi Sijui kama unanielewa ninachokisema hapa. Tuko sawa? Kwa hiyo kuna wakati lazima ujifunze kushughulika na haya maagano yaliyotangulia. Angalia kile kitabu cha Ezekiel sura 16 alafu tuingie kuomba. Nikuonyeshe kitu hapa. Ezekiel sura 16 mstari wa 3. Anasema hivi: useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana na nchi, kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Angalia Ezekiel anachosema. Anamwambia huyu ndugu anaitwa Yerusalemu, matatizo ulionayo sio yako, yanatokana na asili ya kuzaliwa kwako. Kuna tabia umezichukua kwa baba yako, kuna tabia umezichukua kwa nani? Kwa mama yako. Tabia gani? Anakuja kuzionyesha hizi tabia mstari ule wa 35. Hii 16:35, Ezekiel 16:35 anasema hivi: kwa sababu hiyo, e kahaba, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu uchafu wako umemwagwa na uchi wako umefunuliwa kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya vinyago vyote vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliowapa. Bwana Yesu asifiwe. Umeziona hizo tabia? Alafu ukija kuendelea kusoma huku mbele, kuna vitu utakuja kuanza kuviona ambavyo huyu ndugu anaanza kuambiwa baadhi ya tabia zingine ambazo anazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Si kama unanielewa? Lazima ujifunze. Tunaposema msalaba unakusaidia kuvunja maagano yaliyopita. Maanake lazima uanze kujua kuna maagano gani yalitangulia. Hayo maagano ninayajua. Maana sikiliza, Daniel wakati anaingia kuomba toba ya dhambi ambayo hajui wazazi wake walifanya nini. Ndio maana ukiangalia ile toba ya Daniel, unaona anasema wazi kabisa, wazee wetu walikutenda dhambi. Yaani habari ya kuomba toba yeye kama yeye ni kwa uchache sana, lakini anasema huko nyuma tulifanyaje? Tuliwahi kuchemsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu ana tabia za aina tatu, cheki tabia ya ukoo wako, angalia tabia ya baba yako, angalia tabia yako, sababu tabia inayokuja kutoka kwenye jina la ukoo hiyo unaikuta, huitafuti wewe, hiyo iko kwenye ukoo. Ndio maana ukichukua kina Fungo wote, kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunafanana. Kwa nini? Kwa sababu ya jina linaitwa Fungo. Tafuta kina Sanga wote, kuna vitu watakuwa wanafanana. Kwa nini? Kwa sababu akina Sanga kuna kitu wanakuwa na Sanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Ukija kwenye jina la baba yangu, nabeba tabia za baba yangu. Alikuwa na tabia gani? Tunaenda pamoja? Nikija mimi nakuwa nina tabia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina tabia zangu. Hizi tabia zangu zitaenda na kwa mwanangu. Tunaenda pamoja? Kwa sasa lazima nijifunze hata mimi mwenyewe natoaje jina kwa mtoto wangu. Kwa sababu lazima awe na jina la kwake. Hizo tabia za kwangu mimi hizo najitafutia kulingana na mazingira nilionayo. Na ziko tabia zingine hizo ziko automatic. Ukimuita mtoto jina lako hili atakuwa na tabia hizi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi usiku kuna rafiki yangu mmoja kanitumia kakatuni fulani hivi vinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Dada mmoja ameposti amesema, nataka kupungua uzito kwa haraka, njia gani nitumie? Akaambia nenda kajenge mahusiano na mtu anaitwa Ima.
Atakupa stress mpaka utapungua tu. Tafsiri yake ni nini? Ukifanya mahusiano na watu wanaitwa wakina Ima ni pasua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wakina Ima tunajijua kama ni kweli au sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa nini ameita ile? Kwa sababu inawezekana kuna mtu alifanya utafiti akaanza, mume wako anakusumbua anaitwa nani? Ima. Okay, sawa. Wewe mwingine umetapeliwa na nani? Naima. Okay, sawa. Wewe mwingine nani? Naima. Okay, sawa. Na wewe Naima. Okay. Hawa kina Ima wana shida gani kwenye kakalo? Na mimi nakupa zoezi. Cheki wakina Ima wana tabia gani kama hajaokoka. Utaelewa. Hivyo hivyo tafuta wakina Shedrack wana tabia gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa nyingine tunafikiri kwa sababu jina liko kwenye Biblia linaweza likawa lina vitu vizuri. Kila jina lina tafsiri. Na tafsiri ile jina ndio maisha ya hilo jina. Na kila jina lina tabia. Unajua Ima ni Mungu pamoja nasi. Ni kweli Mungu anaweza kuwa pamoja naye kwenye kila Ima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza wakati najua tafsiri ya neno la jina la Yakobo, sasa si mtumishi wa Mungu huyu. Na watu wanachukua jina kwa Biblia hivi, kuna mtu anaitwa Yakobo, Mungu alimchagua. Na mimi nataka mtoto wangu aitwe Yakobo. Sasa kuja tafsiri ya jina Yakobo, Yakobo maana yake tapeli. Okay. Mtoto wangu ataitwa tapeli kuanzia leo. Sikilizia huo muziki wakati anakuwa. Wakina Yakobo wote cheki walivyo wajanja wajanja. Ndio maana siku Esau amezulumiwa baraka zake, angalia alichosema. Alisema hivi. Wakati amelia akasema, kwani huyu si ndiye ambaye jina lake ni Yakobo? Kumbe nashangaa nini? Kumbe hii tabia ya utapeli hajaanza leo. Alinitapeli kwenye uzaliwa wa kwanza. Akaja akanitapeli kwenye baraka. Na yeye Yakobo akaenda kwa Labani akatapeliwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata baraka alizopewa Yakobo na babake alitapeliwa. Baraka ambazo mzee Isaka alimpa Yakobo alimtapeli. Alipewa baraka akawa mkimbizi. Baraka zikamuingiza kwenye ugomvi, zikaingiza kwenye ukimbizi, akaenda kuwa mtumwa wa kuchunga ng'ombe za mtu. Baraka gani hizo? Siku alipokutana na malaika akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Kwa nini alidai baraka wakati alishapewa baraka? Malaika akamwambia, unaitwa nani? Yakobo akamwambia, Ndio maana hata za babako zimegonga mwamba. Change jina, baraka za babako zitakuja kwako. Mungu hakumtamkia chochote pale, hakumpa baraka yoyote pale, alimwambia tu badilisha jina basi. Bwana Yesu asifiwe. Alipobadilisha jina, zile baraka ambazo mzee Yakobo aliziachilia ndio zikakaa kwake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Kwa lazima hivi vitu kesho nitaanza kuonyesha taratibu na tutaanza kufuatilia, na Mungu atupe nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe. Kama Mungu analazimika kufuatilia kizazi cha mtu cha tatu, cha nne, cha tano ili amsaidie, hata sisi tunalazimika kufuatilia hiyo kitu ili tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Unaweza ukasema hivi, nataka nipambane, nataka nijenge, nataka niende wapi? Okay, wewe unataka kujenga saa hizo una miaka 30. Baba yako alijenga akiwa na miaka mingapi? Baba yako amejenga akiwa na miaka 40. Wewe unataka kujenga na miaka 20. Sio kitu chepesi. Huwezi ukajenga kwa urahisi. Kwa sababu Kila utakapotafuta kujenga, kilichomzuia baba yako kujenga mpaka anafika miaka 40 ndio hicho hicho kitakuja na kwako, kitasema okay, huyu anataka kuvunja kanuni, asiruhusiwe kujenga mpaka afike miaka 40. Kwa hiyo unajikuta una mtoto anaenda darasa la 5 anatokea kwenye nyumba ya kupanga. Una mtoto anaanza form 1 anatokea nyumba ya kupanga. Hauwezi ukatoboa mpaka uende ukashughulikie kilichowasumbua waliokutangulia, ndio na wewe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmesahau wana wa Israeli walitokaje Misri? Na waliingiaje Misri? Wana wa Israeli walivyoingia Misri, waliingiaje? Walimuona kijana anakuja akiwa na kanzu aliyoshonewa na nani? Na baba yake. Wakachukua kondoo, wakaua kondoo. Tuko sawa? Wakachukua damu, wakaipaka kwenye nini? Kwenye kanzu. Wakamwambia mzee, mwanao ameliwa na nini? Na simba. Kumbe kaenda wapi? Misri. Ile damu wakapaka kwenye kanzu. Nyama ya kondoo wakafanyeje? Wakala. Tunaenda sawa? Wakatoka. Maisha yakaendelea. Wakakaa Misri na wao baadaye wakaja wakaenda wapi? Wakaanza kukaa kwenye utumwa. Wamekaa utumwani miaka 400 imefika. Mungu anataka kuwatoa. Kapiga pigo la kwanza, hamna kitu. Pigo la pili, hamna kitu. Pigo la tatu, hamna kitu. Pigo la nne, hamna kitu. La tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10. Mungu anapata sasa, okay, anamfuata Musa, anamwambia Musa, sikiliza, liko pigo moja bado. Likipigwa hilo lazima mtoke. Pigo lipi? Nyinyi mliingiaje huku? Kitu gani kiliwaingiza mkaja Misri? Tulichinja kondoo, na nyie kachinjeni kondoo hivyo hivyo kama waliofanya wale, na nyie kachinjeni kondoo. Damu wakapeleka wapi? Wakapaka kwenye kanzu, na nyinyi damu kapekeni kwenye miimo ya vizingiti na vizingiti vya milango. Nyama walifanya nini? Walikula, na nyie nyama kuleni, ndo mtatoka. Walivyopiga hiyo kitu saa 8 za usiku, Farao akamfuata Musa akamwambia, wewe kesho asubuhi sitaki kumuona mtu hapa, ondokeni. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kafuatilie wakati Musa anapata tabu na wana wa Israeli. Nitakuonyesha vizuri kesho hii mistari kwa mapana sana. Wakati Musa anapata tabu na wana wa Israeli, wanamsumbua kuhusu vitunguu saumu, wanamsumbua kuhusu matango, wanamsumbua kuhusu matikiti, wanamsumbua kuhusu samaki, kuhusu nyama. Musa alipolia kaenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, hii mzigo mbona umenipa ni mzito sana, nafanyaje? Ndabebaje? Musa akaenda akamwambia Musa, sikiliza, nitafutie wazee ambao waamini kwamba wewe ni wazee 70 kabla ya kesho niletee hapa. Alafu waambie watakase nafsi zao. Hiyo kitabu cha Hesabu. Kwa nini wazee 70 watakase nafsi zao? Rudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, utakuta Mungu anasema hivi: vizazi vilivyoingia Misri vilivyotoka viunoni mwa Yakobo, jumla zilikuwa ni nafsi 70. Kwa hiyo hawakwenda utumwani wao kama wao. Kumbuka somo langu la nafsi nililoanza nalo. Walienda wao na nafsi zao. Kwa miungu ya Misri ikawashika wao na nafsi zao. Kwa wakati wametoka Misri, walitoka wao, walisahau nafsi zao Misri. Ndio maana wakiwa jangwani kule Misri, wa Misri wakijipikia tu, sio wakikaanga, ile harufu inasikika jangwani. Musa, tumekumbuka samaki za Misri, tumekumbuka matango Misri. Wamesahau adhabu, wamesahau. Mungu akamwambia, okay, nimeelewa kinachowasumbua. Hawa nafsi zao ziko wapi? Kuna nafsi 70 zilikamatwa, ziliingia wapi? Misri. Tafuta na wewe wazee 70 wajitakase nafsi zao kabla ya kesho. Hamna kitu kingine walifanya. Baada ya hapo hakuna aliyekumbuka tena masufuria wapi? Ya Misri. Sasa best, oa mwanamke ambaye nafsi yake bado ipo kwa mwanaume yule aliyekuwa naye kabla yako.
Unaishi na mwili wako hapa, nafsi iko kule. Fanya chochote unasikia angekuwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani mchungaji wewe hujawahi kuona unapelekwa kwenye usharika, kila unachofanya unakulinganisha na mchungaji aliyeondoka. Angekuwa mchungaji fulani hapa, angekuwa fulani hapa. Maana nini? Yule mchungaji kaondoka na nafsi za Wakristo, kaenda nazo huko aliko. Akikohoa wameenda. Kwa ili wao wa kwako, komboa nafsi zao ziwe za kwako. Kwa nini mtu anarudi kundini leo, kesho anarudi kilabuni? Alirudi yeye, nafsi aliacha kilabuni. Kwa ile nafsi inaanza kumuita tena, anambia wewe, tutaona kama atafika mbali. Nini? Nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamanda Saga.